Kuna mtu atasema unaona Esau mbona mnamtesa? Eh? Hiyo ni kwenye the other side of Jacob Trouble. Unajua tunaambia pia hiyo ni the other side of Jacob Trouble. Upande wa pili wa shilingi. Eh? Eh? Hapo ndipo mataifa watajua kwamba Biblia ilipomuita Yuda ni mwanasimba haikuwa haikumwangalia kama hiyo. Kuna msemo wa Kisukuma wanasema kwamba tulidhani bwana wewe ni simba, kumbe ni sungura uliyeloa na umande. Unajua kasungura aliloa na umande kamejaa meno yake. Simba wewe. Sungura kumbe. Eh? Hawa watu wanatuangalia kwa kutazama, wanasema hawa bwana hawa. Hawa jamaa hawa wanaweza kuwa hawa wana visungura bwana, sio simba. Imeisha. Nenda kwenye Mwanzo 49. 49:9.
So this is the book of Genesis 49 and 9.
Yeah.
Judah is a lion's whelp.
Yeah. Anakuambia kwamba Yuda ni mwana simba. Tunasema kule mwana simba, mwana simba ni nini? Young lion. Mwana simba, mwana simba aliyeko katika nguvu zake ujana.
Is a lion, is a young lion in the midst of a flock of a sheep. From the pride, my son, thou art gone up. He stooped down.
From the prey.
He got as a lion.
You quote like a lion. Watu wa simba anapokuwa unaweza kadhani hapo kuna kanyoka kanapita kule. Ukija kuibuka, unaweza kujua mbuzi anapita, unashangaa tu mgongoni.
Unajua mbuzi.
Huyo ndo atakuwa Yuda huyo. Yaani Yuda ata break loose through the four corners of the earth. Wewe utaona itakuwa beautiful. Yaani Jacob Trouble itakuwa beautiful. Yaani sisi ambao Lord willing tutakao kuwa the next resurrection tutakuwa cha kushuhudia. Hapo ilikuwa ni mazuri. Yaani Jacob Trouble haitakuwa boring, yaani hivyo kwamba yaani itakuwa ni all way itakuwa ina break loose.
Ni kama movie hapo kila saa ni hivi tu, hivi tu sio.
Yaani movie. Yaani wewe unapoonaga climax ya movie inapofika, yaani nani shamra shamra zinakuwa nyingi. Shamra shamra zinakuwa nyingi hapa na tutakuonyesha hapa, tuendelee.
As an old lion who shall rouse him up.
Who shall rouse him up? Sasa hivi Yuda ni yupo kama simba mzee amekaa, lakini Mungu atamrouse. Mungu atakuja spirit back kama waliokuwa nao baba zetu kwa 7 AD. Hapo hapo ndio utaona kuna mazila, kwa sababu wote hapo kwenye kanisa wakina Simon wote wako hapo pale. Kuta hata yameshapita majeshini huko, alikuwa ni mtu makubwa. Unajuaje?
Na mabeo.
Ndio haya labda maadmiral haya yaliyoko kwenye jeshi. Jeshi la Marekani kuna mabibi wengi sana. Kuna hapa ndio maadmiral haya makina nani? Yanajua mpaka military strategy. Fanye hivi na hivi.
Mbona kuna Mchaga mmoja huko, unamkumbuka yule Mchaga alikuwa anaposti
Anasema
nyimbo ya Juma Nature na wazungu, ni mwanajeshi anaposti nyimbo ya Juma Nature. Yaani wa Mchaga hapo Tarimo, alikuwa anaitwa Tarimo ile jamaa. Yuko kwenye jeshi la Marekani.
Tukitaka kuwa outflank marais tufanyeje? Tukitaka tuzuie tank lisipite hapa lisije huku. Tunafanyaje? Shangaa wengine wanaenda kuchukua fighter jet huku, ila jet ipo kwa yaani naye ila jet wala. Sasa bwana hata ya huku naweka kambi. Wewe utaona kwamba ile spirit ambayo watu walikuwa kufa zamani ndio itarudi tena. Sasa sisi tulikuwa tuwaoga kufa hivi, ndio unaogopa ogopa kipumbavu pumbavu kukaa hapa. Unaogopa ogopa kitu kirefu kirefu. Unaenda kanisani kusali unavaa suti kama kipumbavu. Naenda kwenye Zaburi ya Zaburi 110 kuanzia pili.
This is the Psalm. This is the book of Psalms 1 and 10 and verse 2.
Riziki kuu, nguvu itatoka Sayuni kwa wateule wa taifa la Israeli. Na wateule, Mungu atawatumia wateule wa taifa la Israeli wale 144,000 tunatumia neno la Kiingereza ku take down Esau. Eh? Na hapo chini atakwambia nini kitafuata. Tuendelee.
Rule thou in the midst of thine enemies.
Watakuwa kama lion in the midst of many enemies. Unaona? Tunaendelea hapo tutaona watakuwa like a stable. Watakuwa like a fire in the stable. Zile cheche zinapokuwa zinaruka kwenye mabua. Tuendelee.
Thy people shall be willing in the day of thy power, in the beauties of wholeness, from the warmth of the morning, thy hast the dew of thy youth.
Hebu rudia hapo.
Thy people shall be willing in the day of thy power.
Kwa hiyo Mungu atakapowapa wateule wake nguvu au spiritual power, Jeki atakuwa willing. Anakuambia thy people shall be willing, hapo ndipo itakapotokea. Sawa, naona wao kwamba kesho tunapata independence, unakuwa hyped up. Unaona? Kwa hiyo watakuwa willing to rise up against our enemy. Sasa wewe Jacob Travel kama watu wamekaa tu ndani wamejifungia na watoto wao, hapana. Moto utakuwa unawaka. Unaona? Tuendelee.
In the beauties of wholeness, from the warmth of the morning,
From the womb of the morning, hiyo ilikuwa inaenda kwenye Jacob Travel independence. And true independence. Yeah.
thou hast the dew of thy youth.
They have their dew of the youth. Dew of the youth ni nini? Strength. Yeah? Watakuwa na strength. Watakuwa na nguvu na muda mwingi. Yeah.
So this, we continue the book of Jeremiah 50 and 17. Israel is a scattered sheep. The lions have driven him away. First, the king of Assyria has devoured him, and the last is Nebuchadnezzar, king of Babylon, has broken his bonds. Therefore, thus says the Lord of the hosts, the God of Israel, behold, I will punish the king of Babylon and his land, and I have punished the king of Assyria.
Rudia hapo.
Israel
Kasha. Unajua usemage baba kasha. Pia.
Israel is scattered sheep, and the lions have driven him away.
Haya ni mafunzo na Israel imetudrive from every mountain. Yeah.
First, the king of Assyria has devoured him, and the last is Nebuchadnezzar, King of Babylon has broken his bonds.
Kwa hiyo Asiria na Babylon ni synonymous with America. Tuendelee.
Therefore, thus says the Lord of hosts, the God of Israel,
The Lord of Sabaoth au the Lord of War au Mungu wa majeshi asema hivi. Mungu wa majeshi asema hivi kuhusu Marekani. Tuendelee.
Behold, I will punish the king of Babylon and his land, and I have punished the king of Assyria.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu atawaadhibu wafalme wa NATO EU au wafalme kuanzia na wafalme wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, sijui na wakina nani wote waliowachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani, kuwasambaza kama kondoo waliopotea kwa kila taifa. Alafu wakafika huko akawapa Mungu Jesus, sijui nani unaabudu Jesus wewe, Jesus unamjua wewe? Wewe unajua Jesus ni Mungu wa nani wewe? Unaabudu sijui, unaambiwa jina la Mungu ni nani? Ni Mungu. Jina la Mungu ni nani? Ni Mungu.
Ni God.
Eh? Jina la Mungu ni nani? Ni Mungu. Ndio maana mwisho uje tu. Shachoka. Jina la Mungu ni Mungu. Jina la Mungu linawezaje kwa Mungu? Eh? Au unakuta mtu kwenye nani? Kwenye gari lake ameandika Mungu yupo na wewe. Wewe unajua Mungu gani?
Kuna mwingine kwenye baiskeli anaandika Mungu amenipa.
Mungu gani wewe unajua? Eh? Hata Mungu amesema
Unalenga wewe.
hata pale nilipoona kabla kwenye mpesa ambia Mungu, hata pale kazawadi tunaelewa. Mungu huwezi ukajua. Huwezi ukajua.
Mbona kama ni hivyo, mbona hatufanikiwi wote?
Huwezi ukajua ni Mungu gani. Wewe unajua Mungu wako.
Ndio maana hao manabii wa uongo na nini? Ni kweli wana Mungu wao kwamba Mungu wa Mwamposa. Kwani ni uongo? Inawezekana kweli kuna Mungu wa Mwamposa.
Sasa namwamini watu wanamwamini Mwamposa kuliko Yahawasha. Sasa namwamini Mwamposa, nenda huko na Mwamposa wako. Utakufa ukiamini katika Mwamposa. Tuendelee.
Verse 19.
Ah?
And I will bring Israel. Sasa leo ni
Ah, unakata?
500.
Ah, bado bado.
And I will bring Israel again to his habitation.
Ndio watu walikuwa wanapenda hivi. Yaani wewe bila asubuhi unaenda darasani chaji imeisha.
Hujachaji usiku.
Wala angalia mbona unaelekeza kuelekeza uko wote yani kono. Yaani mtu anakuja na asilimia 5.
Bado rahisi.
Bado rahisi tu mwisho. Bando kwanza bando imeisha una alafu chaji imeisha. Wewe utaua lakini hapo. Tuendelee.
And I will bring Israel again to his habitation,
To his habitation. Anasema ni nchi ya Kanaani. Sasa hivi mataifa wamewachukua wana wa Israeli wakawasambaza katika pande kuu za dunia. Mungu atawarudisha Kanaani. Unaona? Tuendelee.
and I shall feed on Carmel and Bashan,
Bashani. Ambapo Bashani hiyo ni nchi ya Kanaani.
and his soul shall be satisfied upon Mount Ephraim and Gilead.
Na Gilead.
In those days and in that time, says the Lord Jehovah Hashem Yahushua, the iniquity of Israel shall be sought for, and shall be none, and the sins of Judah, and they shall not be found.
Kwa hiyo hiyo inakwambia the Lord Yahweh Hashem Yahushai atawasamehe wana wa Israeli. Hiyo ndio inaenda kwa hakuna kuzimu hapo, ipo kuzimu. Kwamba the iniquity of Judah, ambao hao ni kabila la Yuda, Benjamin na Levi. The iniquity of Ephraim, ambao ni yale makabila 10 mengine, shall be sought and it shall be found. Kwa hiyo kwa mara nyingine kwamba watasamehewa wana wa Israeli wote.
They shall not be found.
Yeah, they shall not be found. Yeah. Wana wa Israeli wote watasamehewa.
For I will pardon them whom I reserve.
Atawapardon whom will save. Hiyo ilikuwa inaenda kwa the elect, lakini eventually wana wa Israeli wote watasamehewa.
Go up against the land of Palestine, even against it, and against the Inhabitation of Pekod, waste and utter destroy after them, said the Lord Yahweh Hashem Yahushua, and do according to all that I have commanded thee.
Yeah. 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 Kwa hiyo haya mataifa ambayo Mungu atanyanyua kinyume na Babeli wata destroy utterly. Marekani itakuwa destroyed from coast to coast. Biblia inakwambia the 10th part of the city was destroyed. Pia ilikuwa inaenda kwenye the 10 FEMA region. Ukienda ukaangalia Marekani jinsi ilivyogawanywa, imegawanywa katika 10 FEMA region. Kwa hiyo Marekani itakuwa destroyed from coast to coast. 10 FEMA region. Kwa hiyo tuone hapo. Nenda kwenye Ufunuo Yohana 11:13.
So this is the book of Revelation 11 and 11.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11:11, atasoma kama ilivyoandikwa.
It reads, and after 3 days
Na baada ya siku tatu
and a half,
na nusu,
and the spirit of life from God entered on them, and they stood upon their feet, and a great fear fell upon them which saw them.
kwa hiyo baada ya siku tatu na nusu ilikuwa inaenda kuanzia mwaka 1620 na mpaka 1970, ambacho ni kipindi ambacho tulikuwa kwenye utumwa mgumu, au watu wanasema chattel slavery. Baada ya hizo siku Roho wa Bwana akawaingia wana wa Israeli wakasimama. Hapo ilikuwa inaanzia na Rabai ya Babiveni. Unaona, kwa hiyo Rabai ya Babiveni akasimama akasema, hey, sikiliza, sisi ndo wana wa Israeli na Biblia imeandikwa kwa juu yetu, na huu utumwa babu zetu walizoenda ni kwa sababu tulimkosea Mungu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya 28. Hii ndio ramani ya kwamba sisi ni wana wa Israeli. Kwa hiyo fast forward mpaka sasa hivi miaka 70 imepita, sijui mingapi, tuko wengi, tuko dunia nzima. Kwa hiyo hii ndio imani kama punje ya haradali, the mustard seed. Ilianza tu kama punje ya haradali ndogo ambao watu hawaoni. Yaani kwamba wakati ya mabibi na anahubiri unaweza ukawa unaishi pale nyuma lakini huoni. Sasa watu wawili au watatu huoni. Ndio punje ya haradali hiyo. Baadaye mti ndio sawa na wewe unapopanda mti. Unajua unapopanda mti huoni mpaka uanze kuonekana umekuwa labda umeshangaa. Labda wewe uwe ndio huyo upande unamwagiliaga, lakini pale nyumbani hapo mpo wengine hapa yako mamjombo. Nadhani wewe upanda mti ataona mamjombo hapa mawili. Ndio kama punje ya haradali. Kwa hiyo sasa hivi imefika sehemu hawezi kutuignore tena. Jamaa. Ndio the mustard seed. Kwa hiyo the mustard seed ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote, lakini ni mbegu ambayo inatoa miti mikubwa kuliko miti yote. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Danieli, Mungu anafananisha falme na mti, kwamba ndege wa anga wakaja wakakaa wakajenga viota. Unaona? Hiyo ilikuwa inaenda na kwenye ufalme wa mbinguni. Hapa tunaweza kufanya sisi tunajenga taifa. Kwa hiyo sasa taifa linajengwa na wanaume. Taifa halijengwi sijui tukajenga nyumba, tukajenga banda. Ndio maana inaambia the kingdom of heaven is within. Hiyo ilikuwa inaenda kwa true wisdom, knowledge and understanding. True wisdom, knowledge and understanding ndio the kingdom of heaven. Ndio maana Biblia inakuambia wisdom brings into the kingdom. Kwamba maarifa yanakuletea ufalme. Kwa sasa hivi hapa hatuko official, lakini tuko kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana tutaelewa nini kitatokea kwenye ufalme wa mbinguni na hii injili bado. Kwa hiyo huu ndio mti the mustard seed sasa hivi imeanza kuwa kubwa mpaka mwisho wa dunia wanaona. Bwana kuna maniga pale. Bwana kuna maniga pale. Kwa hiyo wanatufikiria kuna maniga bwana. Hata Moabu.
Wao ndo wana kile wao ndo ma Israel.
Wewe unadhani wazungu wanaokuja huko Afrika Marekani wanasema Hapa jamani niliyaona ya Tanzania ya Kongo. Unaona? Moabu naye hapa akienda huko akienda Marekani. Tuko dunia nzima. Endelea hapo.
Verse 12. And they heard a great voice from heaven saying unto them, Come up hither.
Hiyo itakuwa ni sauti ya Hawashai. Kati ya Hawashai anakuja na yeye Elifaza, Elifaza watasema come up hither, na the elect wata ascend into the heaven, watabehold watu wanaungua kwa chini. Yale mama ndio ile anakuambia I escaped with the skin of my teeth. Yani ile unaona ule moto unataka kuingia hivi, unaingia kwenye chariot. Sijaungua. Ndio kama up hither. Kwa hiyo tutakuwa gathered kwenye one ship. Hiyo ndio the main chamber. The main chamber hiyo. Kama tutaingia kwenye nini? Kwenye the main chamber. Tutaenda hapo, tutaenda kwenye nani? Tuone kwenye message. Tuendelee hapo. Kuna point nilikuwa naitaka.
And they ascended up to heaven in a cloud, and their enemies beheld them. Verse 13. And the same hour was there a great earthquake, and the
Kwa hiyo wateule watakaponyakuliwa, muda huo huo kutakuwa na tetemeko kubwa. Lile tetemeko litatokea kwenye mabomu ya nyuklia. Wewe unadhani lile tetemeko linatokea, wao wanadhani kwamba ile tetemeko itakuwa labda mlima Kilimanjaro umelipuka. Ile tetemeko itatokea kwenye mabomu ya nyuklia hata kwa yanaanguka. Kwa hiyo wateule kabla ule moto hujawakamata watanyakuliwa kwenda kwenye chariot au tunasema kwenye kama vile Elia alivyochukuliwa ndio wateule watachukuliwa hivi. Hakuna cha kupotea, si kwamba mmekaa wanasaga mmoja akapotea, umegeuka hivi unamkuta huyu jamaa yule.
Kinu na mwichi umebaki hapo.
Kama kwenye movie wanawaonyesha kwamba mimi nimegeuka tu kidogo kuja maji huku, nikirudi huku nakuta nguo. Nguo zimeanguka. Unyakuo haitakuwa siri, kila mtu ataona. Itakuwa ni siku ambayo kwa hiyo yaani kwanza hata the climate itabadilika kabisa. Itakuwa ni siku special katika history ya eternity. Naona Mungu atafanya jambo jipya. Ndio hii neno kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Endelee.
And the tenth part of the city fell.
Anakwambia wakasikia tetemeko na 10, anakwambia kwa kusema kwamba sehemu 10 ya mji.
Sehemu 10 ya mji,
Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea ni mji mmoja singular.
sehemu ya 10 ya mji.
Sehemu 10 ya mji ilikuwa inaenda kwenye the 10 FEMA region za Marekani, ambao ndo Babeli. Kwa hiyo Marekani itaangamizwa kutoka upande mmoja mpaka mwingine, hakuna hata kipande kamoja kimebaki. Mungu anafanyaje hiyo? Si hatujui. Kwa hiyo mabomu yote ya nyuklia yakipigwa yataelekezewa pale yote, Mungu ataelekezea pale. Hatujui itatokeaje tu, itakuwa ndio hivyo. Yatapiga, hakuna kusema kwamba bomu nyingine bwana limeponyoka likaenda Canada. Hapana, yote itaenda pale. Endelee.
And in the earthquake were slain of men 7,000.
Kwa hiyo hiyo ni complete number. Hiyo inamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote anayeishi Marekani atabaki. Hata wale watakaojificha kwenye maandaki, hata ujifiche kwenye andaki ambalo linatoka hapa na Dar es Salaam, hautabaki. Kwa hiyo hiyo ni complete amount.
And the remnant were affrighted.
Walikuwa frightened, inatoka kwenye neno flight. Fright. Unapo take flight unakuwa umeogopa.
Affrighted.
Unakuwa brother. Brother vipi? The remnant ndio inaenda kwenye the elect, sio kila mtu.
And gave glory to the God of heaven.
Ndio nilikuwa ya Hashem ya Hashem, ndio nilikuwa nasema kwenye the Song of Moses.
Hawa Bashem Yahweh.
Watakuwa wanaimba the Song of Moses. Unaona?
Wanaimba the song of Moses kwa sababu Moses atakuwa pale. Watakuwa wanaimba the song of Moses ambao ni the song of victory. Unaona? Hiyo ndio tunaita the triumph. Lakini sawa wanaitwa the triumphant. Ndio itakuwa the triumphant. Hawa si watakuwepo pale. Kwa tunaimba the song of Moses huku tuna sujud, tuna praise the name ya Baba Hashem Yahawashi kwa kutuokoa kutoka kwa maadui zetu, au watoto wanaitwa watoto wa Esau, au kwa hivyo wanajiita wazungu. Kwa hiyo umagharibi naambia kwamba ndio sawa na Musa anavyokuambia kwamba hawa Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Kwa hiyo huu magharibi unaoona leo na ushoga wao na umanini yao, uchafu wao, itakuwa ni kitu cha itakuwa ni the thing of the past. Kwa hiyo hauna haja ya kuogopa kama wewe ni mwana wa Israeli. Huna haja ya kuogopa ushoga. Unaona? Una haja ya kuogopa sijui watu wanabadilisha jinsia, waache wabadilishe jinsia. Unaona? Hauna haja ya kuogopa sijui wanaleta alama ya mnyama. Hauna haja ya kuogopa kitu chochote. Unaona? Hebu nenda kwenye Danieli 12. The wicked will Hebu achana nenda Revelation 2. Hauna haja ya kuogopa, sijui unasema bwana wazungu watatumaliza watoto wetu kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili, watoto wetu wanakuwa mashoga. Hauna haja ya kuogopa kitu chochote kwa sababu mwisho wao umefika. Unaona? Mwisho wao umefika through the spirit of Yahweh Hashem Yahawashi. Unaona?
So this is the book of Revelation 2 and 10. Fear none of those things which thou shalt suffer.
Haya au mmomonyoko wa maadili kwani hatusafa? Tunasafa. Tunakuwa vexed. Tunaumia. Hatuna cha kufanya, lakini Biblia inakwambia fear none of those things. Fear none of those things. Usiogope kitu chochote. Kwa sababu aliyeandikiwa kuwa shoga atakuwa shoga, wewe hauwezi ukabadilisha hilo swala. Aliyeandikiwa kupotea atapotea. Nenda kwenye Danieli tuthibitishe hapo. Kwa hiyo hata jana tulipokuwa tuna juzi wao wanaongea kikombe mpaka kikombe cha maovu kijae, ndio mwisho utakuja. Kwa hiyo wao ushoga unavyozidi kuwa mwingi, yaani watu wanavyozidi kuongezeka mashoga, wewe ndio unajua kwamba ule mwisho umekaribia. Shoga moja inapoongezeka ni one step to the kingdom. Naona ni kama vile the elect wanapokuwa wateule wanaposikia injili, anaposikia mmoja ni one step to the kingdom, one step at a time. Kwa hiyo wao ndio maana tunakuja hapa kupush. Wanaposikia huyu mzee amesikia akakataa, nani amesikia akakubali kidogo, tunaendelea hivyo hivyo. Wanaposikia wawili watatu ni one step to the kingdom. Yanapoongezeka mashoga 10, wewe ujue tumeenda step moja kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wewe yanapokuwa mashoga wa Marekani, wanapokuwa mashoga hata wote kule, wewe usisikitike, kwa sababu mtu haui shoga kwa bahati mbaya.
Yeah.
Kuna kitu kama hicho. Tuendelee. Danieli ngapi hapo? The wicked nini anaongelea hapo? Hata sisi uhakika labda shetani atuingilie tu pale kwenye nyimbo. Kila kona mabaya yapo. Ingawa unaangukia katikati. 12:10. Hebu anzia 9.
So this is the book of Daniel 12 and 9. And I said, Go thy way, Daniel, for the words are closed up and sealed till the time of the end.
Kwa hiyo Biblia ilikuwa imefungwa uelewa wa Biblia. Ndio maana watu walikuwa wanasoma kitabu cha Ufunuo uelewi. Unaona tu manyota yalianguka, sijui dunia ikafanywaje. Kwa hiyo hiki kitabu kilikuwa kimefungwa mpaka wakati wa mwisho ambao ndio huu hapa. Tunaye kwenye 10.
Many shall be purified and made white and tried,
Kwamba wengi watatakaswa na kufanywa weupe hizi siku za mwisho.
but the wicked shall do wickedly.
Na waovu watazidi kufanya uovu. All of grace to Yahweh Bashem Yahushua. Kwa hiyo unapoona waovu jua hiyo ni prophecy. Unajua hiyo ni prophecy, unaachana nao. Kwa sababu wewe hutambadilisha. Ndio maana huyu jamaa nimemfukuza. Wewe huwezi ukambadilisha mtu. Huyo ni
Hapa anamalizia, and none of the wicked shall understand.
haiwezi ikaelewa. Yaani wewe huwezi ukamlazimisha mtu akaelewa. Ndio maana Biblia inakwambia huwezi ukaongeza urefu wa sikio lako. Hauwezi ukafanya, huwezi ukaongeza siku zako, huwezi ukaongeza idadi ya nywele zako. Kwa hiyo wewe unafanya unachoweza, mambo mengine Mungu atafanya.
Naambia kitu nyinyi ni wachanga. Sasa mkomavu mbona haji vipi?
Bwana ajibu vipi? Tuendelee. But the wise shall understand. Rudi tena kwenye nani? Rudi kwenye nani? Rudi kwenye nani? Sio tutamaliza hivi.
Jeremiah 50 and 22. A sound of battle is in the land,
Anakwambia mlio wa vita upo kwenye nini? Kwenye nchi. Ndio maana unasikia China hivi, nani hivi. Kwa hiyo hiyo ndio mlio wa vita. Hiyo au wazungu wanaita saber rattling. Unasikia wana shangaa unashangaa. Kama ngumi za mtaani zinavyowachaga. Wewe wanaweza kashangaa tu wamekuja kufanya kazi zao. Wewe unashangaa mzito hana. Vipi tena huyo mtoto? Tuendelee.
Ugomvi ule ule. Mbona jana kama waliacha kupigana?
Acha kupigana wewe kwa. Tuendelee hapo.
and of a great destruction.
Karibu mzee.
How is the hammer of the whole earth cut asunder
Nyundo ya dunia imekatwaje katikati?
and broken?
Nyundo ya dunia ndio Marekani. How is the hammer of the earth cut asunder? Nyundo la dunia linagonga kila sehemu. Na kukaza.
How is Babylon become desolation among the nations?
Kwa nini Babeli imekuwa desolate, imekuwa upweke? Kwani kwanza huo upweke unaanza sasa hivi. Mataifa yanaanza kuona kwamba upweke hivi. Ulikuwa umeshazoea hapa kataka ndio kama vile pepo kutoka mkono. Akana ngumu lakini kana kanaenda kuungana na kitabu kuweka mkono. Kanaenda kuungana na kitabu kuweka mkono ya kivuli cha kupiga tena. Hali ya hewa imebadilika. Unarudi kule unakaa. Unaingiliaje wewe? Changaa maadui yamezidi kuongezeka. Tuendelee hapo.
I have laid a snare for thee, and thou art also taken.
Ili geti la upande
Kwa hiyo kuanguka kwa Marekani sio kwa kutumiwa na mabavu. Biblia inakwambia Mungu amelay snare. Snare ni mtego. Kuna kamtego Mungu amekaweka. Kwa hiyo Mungu anajua hii njia anayoenda nayo Marekani, hii njia ya ubabe. Wewe unajifanya wewe ndo mbabe. Umekuwa mbabe, umetandika Iraq, unadhani Iraq sasa hivi watakutetea? Umejitengenezea maadui kila mtu.
Libya,
Yeye. Libya nani?
Syria,
Syria, Irani nani?
Iraq,
China. Umejitengenezea maadui. Sasa hivi kuna kanchi kama NATO ka Serbia kataki na kenyewe. Kadai kwa NATO. Juzi kama watandika maaskari wa NATO kama 40 maelfu. Wao majeruhi sasa hivi. Askari wa NATO walipigwa na fimbo. Cheka. Yaani Kosovo na Serbia sio wanapigana toka zamani, ndio maana kwa hili neno likasema takutengenezea Kosovo. Kwa hiyo kale ka Kosovo NATO alikakataa kakawa ka nchi.
nitakuletea Kosovo.
Wakakataa kakawa ka nchi. Sasa juzi hapo walikuwa wanatandikana Kosovo tena na Serbia. NATO akaenda kuamulia.
Wanajeshi vya kwanza waliwatandika NATO na wakakufa kwa dharau tu. Kwa hiyo hiyo ndio NATO iliwaambia kwamba huo ndio mtego. Kwa hiyo Marekani yeye anapiga mahesabu, wale ma think tank ya Marekani wanapiga mahesabu, bwana, tukienda kwenye vita na Urusi sisi tunakuwa NATO mataifa. Kwa hiyo hiyo sina logistic, sijui Serbia wewe utatoa hiki, huyu naye atatoa hiki. Kwa hiyo Marekani tukimbana na nini Urusi kumbana hapa. Kumbe hawajui kuna vinchi huko vita sisi ilivyo mzito hivi.
Utaweza kweli?
Unaona, kwa hiyo kumbe kuna vinchi pale vitasema, wewe wala sisi tushakuona toka zamani, sio hatutaki. Nakwambia wewe sababu unajua sasa hivi unajua nchi sasa hivi wanadhani sasa hivi hii ni vita baridi. Unajua kwenye vita baridi nchi zilikuwa na mabomu ya nyuklia lakini hawakuyatumia. Unajua kuna vinchi sasa hivi najua hii ni vita baridi. Lakini pale litakapopigwa bomu la kwanza, kwanza wanaanza kupiga mahesabu. Urusi wana bomu ambalo bomu moja linaweza likaiangamiza Ufaransa. Na mimi ni mdogo kuliko Ufaransa. Kwanza hata kwa Ufaransa kenyewe. Sisi wa bomu moja. Alafu bomu lile ambalo linaweza kuangamiza Ufaransa lile moja. Mpaka Ufaransa linatumia dakika 3. Dakika 3 tu.
Hapa.
Ufaransa ni. Kwanza kwa Ufaransa kana. Sasa hivi wanadhani tu ni mabavu, tunaonyeshana mabavu. Yaani ile mindset alionayo yule jamaa kwamba bomu ya nyuklia hayatatumia kwa sababu hiyo hiyo mindset ndio wanayo na wale mataifa ya NATO.
Tumiaje?
Wanadhani tu kwamba hapa ilipofika sasa hivi tunaelekea kwenye teknolojia Urusi it's not that crazy.
Unaona kwamba
Lakini hawaelewi kwamba Urusi
au ile mtu anajitishia kujiua, mnaambia mwacheni huyo hawezi kujiua.
sasa jamaa aliyojiua au ile kaugomvi kanaanza mnaenda au watu tupo kwa watoto kaugomvi kanaanza mnaenda kwa.
Kujua mchezo.
Mimi nilikuwa mwepesi zamani kukimbia kaugomvi tu. Ukiona kanakuwa serious. Naenda kukaa naangalia au nikaona ni warahisi na tunaendelea na hiyo. Sasa majamaa ni magumu. Aka ugomvi kataanza kati ya Marekani na Urusi. Yaani hii imekuwa serious. Mimi tulibaba vita.
Nimeingia library kutafuta wewe mbona panda bajaji umekuja kwenu, umeelewa?
Aya. Au vitakaa kwanza tuangalie nani anazidiwa.
Wewe leo
Tunaenda kujiunga kule kwa mkubwa. Na kulingana na Biblia hapo NATO watazidiwa vibaya sana. Ndio ukienda kwenye vita ya pili ya dunia kuna vinchi vilivyoona ilikuwa ni Allied na Axis. Tulivyoona Axis wanashinda tukaenda kwenye Allied. Unajua mwanzo kabisa wakati Ujerumani lina nguvu likadeclare D-Day. Ikienda kwanza ikaitandika Britain. Tandika NATO, tandika na nini Ufaransa. Ilikuwa inaenda kutandika Poland. Akaingilia Mrusi pale ndio akafanya ikawa mzani kwa balance. Akaja na Marekani. Wakaanza kushinda shinda, wakaanza kushinda shinda na nini?
Bateni yako haikaliliki kabisa.
Unaona wakaanza kushinda shinda wale nani Wajerumani wakaanza kushinda. Wajerumani walikuwa na silaha. Yale Leopard tank yale makubwa linatembea hivi. Yaani lile Leopard tank hata ukilipiga linakuja ndio walikuwa na tanki. Yaani Marekani walitandikwa na Ujerumani wewe. Hiyo ndio historia ambayo watawafuatilia. Kuna movie moja ambayo tukikaa vizuri za itaitafuta inaitwa Fury. Walitandikwa Fury Road inaitwa. Walitandikwa yaani kipindi hicho Ujerumani ndio walikuwa na teknolojia. Na Japani huko kanatandika watu. Urusi alipoingia kwenye vita ndo kwanza mshindi wa vita ya pili ya dunia ni Urusi. Ngoja nikabala. Vita ambayo ilimfanya Mjerumani ashinde vita ya tatu ya dunia sio kudondoshwa kwa bomu la nuclear na Hiroshima na Nagasaki. Hiyo ilikuja baadaye. Kuna vita inaitwa ya Stalingrad. Vita ya Stalingrad ni kama vile vita ya Bakhmut ambapo Ukraine Bakhmut ilikuwa strategic importance. Kwa hiyo wakapeleka watu wengi pale, watu sasa Warusi wao hawana, yaani Warusi sawa na Waarabu. Hawana shida hata watu milioni 10 wao hawana shida. Yaani kwanza hiyo ndio moja kati ya top line za vita yao. Kwa hiyo Ujerumani peleka pale watu, peleka wale watu. Wakapoteza nani Central Command yao ikacollapse. Kwa hakuna Central Command collapse kwa sababu yeye mmepeleka kule wale maelite soldier wamekufa wote, wewe kuna nini tena hapo? Ndio sawa na Ukraine. Ukraine sasa hivi wale hakuna kitu pale. Wamekuwa ni kama manani magaidi, mara washambulie Urusi hapa. Shambulia. Mara
Vikundi vidogo vidogo.
vikundi vimeenda kushambulia Urusi. Sasa Urusi ni nchi kubwa, sasa kikundi kameshambulia hapa kwa
Tunasema tumeshinda.
sasa kwenye taarifa ya habari ile sasa wewe Urusi.
Sasa hivi wanajeshi wa Ukraine wanaelekea Moscow. Hiyo ni taarifa za habari tu, hizo ni kampeni tu kuboost morali, lakini hii vita washashindwa. Baada ya Bakhmut kufall washashindwa. Kwa hiyo vinchi vilivyoona Kaliningrad, ile vita ya Kaliningrad Ujerumani wamepoteza, gaya kuchange tu course. Kwa hiyo kuna vinchi pale pale NATO vita.
Yaani sisi tulikuwa NATO kwa sababu gani?
Haya Marusi walikuwa NATO kwa sababu kuna vinchi vijanja.
Ya ulinzi, kwanza ulinzi.
Unaweza sisi tuko huku
Ulinzi.
kama ni Uturuki sasa hivi liko clear kabisa. Kwa sababu ile kama anataka wale. Erdogan wakati anataka kuchaguliwa hapa alikuwa anataka aondoke, awe kiongozi wao. Kashinda jamaa. Sasa hivi nadhani wataelewana nao. Alafu Erdogan ndo Turkey ndo taifa la pili NATO kwa jeshi kubwa kutoka Marekani.
Basi ulisikia tutajirudia tena. Wewe njoo. Hiyo.
Sasa wakijitoa wale kwenye NATO na vinchi Kosovo sijui nani. Kahanga likawa NATO, lakini kila kakiongea kanaongea tu. Ndio sawa na Masha, yuko Jemusha kila saa akiongea kutoka hospitali. Ndio Kahanga kila rais wa anga yule Viktor Orban akiongea. Anamfagilia mrusi sana vita. Anakuja akasema huyu mtu anasiasa hawezi kushinda. Anakwambia kwamba mbona wewe walikuwa wanakahoji wale unajua marais wa mbona wewe au msaada Ukraine. Akasema kama wewe mkubwa kwenye taarifa za ushauri ndio mkubwa wewe. Hapo kapotea.
Kaenda wote.
Ndio wala kama sisi tunataka kutupa silaha sasa hivi bwana kidogo hapo. Nilikuwa nasema nini naomba. Andika tulia, tulia, yako hiyo ndio kubwa ile jamaa hiyo.
Tulia.
Heavyweight champion.
Itakumaliza hiyo.
Itakubalia. Nilikuwa nacheka wewe kwa Victor Orban. Kila tu ikitokea kitu kapo kwenye taarifa za habari. Niwaambia. Kwa hiyo vianga lile kuna Kasebia, kuna ni Ujerumani wenyewe, ni Ujerumani Marekani halitaki kabisa.
Napigana na huyo.
Yaani ni Ujerumani lipo tu sababu inaona Marekani sasa hivi yuko. Nadhani Ujerumani itakuwa NATO mambo yakiwa magumu. Kwanza Marekani waliharibu ile mtambo wao wa gesi ile Nord Stream. Hakuna gesi Marekani, kwa hiyo manufacturing industry ya nani Ujerumani, manufacturing industry ya Ujerumani imecollapse kwa sababu ya Marekani, kwa sababu wao ndio walienda kupiga ule mtambo Nord Stream 2. Sasa hivi Ujerumani iko sio tu anguko la uchumi, ni recession sasa hivi Ujerumani. Kwa hiyo nadhani vita ikianza watasemaje? Yaani watu wengi ndio Marekani ni kwa hiyo Ujerumani likapata ka Ufaransa nao kanasema kwamba sisi tuko NATO, hatuoni faida ya kuwa NATO. Kale ka Macron kale ka Ufaransa kanasema bora Ulaya tuwe na jeshi letu, mwache Marekani aendelee. Unaona sababu hakuna NATO, lakini yeye Marekani anapanga vita akiwa na NATO yeye. Huo ndio mtego ambao Mungu ameuweka. Marekani sasa anajua tu vita walazimisha wote watu. Huo ndio mtego Mungu ameuweka. Mambo atakapoanza badilisha tu change lane, tuendelee.
And thou wast not aware, and thou wast not aware,
Was not aware. Kwa sababu mtu unapokuwa na nguvu unakuwa na kiburi. Andika nini?
thou art found, and also caught, because thou hast striven against the Lord.
Umestrive against the Lord, hicho ni kiburi, inaenda kwenye kiburi. Sababu definition ya kiburi ni nini? Unaona huyu mimi hawezi kunifanya kitu.
The Lord has opened his armory
Akiwapa shamba inaenda kwenye mabomu ya nuclear.
and has brought forth the weapons of his indignation.
Silaha za hasira zake, kwamba Mungu amefungua ghala lake la silaha, akatoa silaha zake za amani, akatoa silaha zake za maangamizi.
Mara.
For this is the work of the Lord God of hosts in the land of Chaldea.
Kwa hiyo vita unaoiona inaendelea duniani, mabomu ya nyuklia kutengenezwa, Marekani kutaka kumpiga Mrusi, hivi vyote ni mambo ya Mungu.
Come against her, the uttermost border, open the storehouses, cast her up as wheat, and destroy her utterly.
Destroy her utterly, completely, and once and for all.
Let nothing of her be left.
Let not Na ukiwasikianga wazungu wengi wa Marekani wanakuambia itakuwa limited nuclear exchange. Watapigana pigana katika sehemu pigana pigana. Meza mazungumzo. Hapana. Eh? Na vita ya tatu ya dunia itakuwa ni of course itakuwa ni hivyo. Te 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 te. Ah, mambo yanakuwa kubaya. Wale tuzungumze. Nataka kuzungumza pale wanawazungumza tena te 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 te. Ndio maana nakwambia alipo open the first seal, sijui nini katokea. The second seal, kwa hiyo itakuwa ni series. Mpaka mwisho kabisa wanasema tumwangamize. Eh? Ndio inapoenda kwenye the sixth seal na between the sixth seal and the seventh seal the destruction of Babylon. Complete and total destruction. Eh?
They all have bullocks.
Eh.
Let them go down to the slaughter. Woe unto them, for their day is come, the time of their visitation.
Kwamba ole wao kwa sababu muda wao umefika, muda wa kutembelewa. Bwana kama alivyoenda kutembea bustanini, Ataenda kutembea kwenye bonde la kukata maneno.
Bonde la kukata maneno.
Msikia ile kutoka
Ile ni bonde la kukata maneno. Baada ya bonde la kukata maneno.
Yule pale kutaka muangushe hivi unasema kwa Kiingereza bonde la kukata maneno mle. Kijana mdogo sana
Jana mchana.
Kuna siku mimi niliuliza maswali watu wakasema wewe ni kijana wa Mungu, beba mgongoni nyumbani huko. Ndio wala wasema kama nabii hana watu nao hana tuone au wewe ni kijana. Endelea kumwambia
Kwanza chakula tunakupisha.
Tuendelee.
The voice of them that flee and escape out of the land of Babylon,
Wengine wataanza kuescape, wale ile chukua kamtumu. Mweza wala hawa mambo yamekuwa magumu.
to declare in Zion the vengeance of the Lord our God,
Lakini hapo ilikuwa inaenda kwa the elect. Flee out of the midst of Babylon. Don't be partake of a sin. Don't be partake of a plague. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the elect. Wataflee vipi? Wataflee spiritually and physically. Physically ndio inakuja kwenye come up hither. Sasa hivi tumesha flee physically, spiritually. We don't want to do anything with Babylon. It's confusing. It's not. Hey, tumesha flee spiritually. What do we need to endure? Tuendelee mpaka mwisho. Itakuja baadaye physically Mungu kama alivyomtenga Lutu. Lutu ndio mfano mzuri. Alikuwa anachukizwa na yale amejitenga kimawazo. Jamaa haya. Baadaye Mungu akamtenga physically. Tuendelee.
the vengeance of his temple. Call together the archers
Call together the archers against Babylon.
against Babylon. All ye that burn the bow,
Wale wenye nchi zote ambazo zinamiliki mabomu ya nyuklia watakuja kinyume na Marekani kwenye vita ya tatu ya dunia.
camp against it round about.
Wataweka camp kumzunguka.
Let none thereof escape. Recompense her according to her work,
Kwa hiyo hiyo atakuwa ni malipo kulingana na alivyoyafanya, kulingana na mambo ambayo ameyafanya dunia nzima. Geuza kila mtu kuwa shoga, geuza kila mtu kuwa kugombanisha familia, chukua wana wa Israeli utumwani, fundisha kila mtu kuabudu Jesus and Christ bless. Tuendelee.
according to all that she has done. Do unto her, for she has been proud against the Lord Yahweh Hashem Yahushua,
She has been proud against the Lord. Yahweh Hashem Yahushai.
against the Lord, against the Holy One of Israel.
Amekuwa akifanya kinyume na Mungu wa Israeli ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. Haya majamaa ambayo yanatawala Marekani na Ulaya wamekuwa wakifanya kinyume na Mungu anavyotaka. Wanakuambia kwamba mwanaume unaweza kubadilisha jinsia. Kwa hiyo kulingana na hayo mambo atalipizwa maradufu kupitia vita ya tatu ya nyuklia ambayo inakuja hivi karibuni. Tuendelee.
Verse 30. Therefore shall her young men fall in the street, and all her men of war shall be cut off in the day, says the Lord
Kwa hiyo wanajeshi wote wa Marekani watakaoenda kupigana vita ya tatu ya dunia, hakuna hata mmoja ambaye atarudi nyumbani. Hata wewe kama uko Tanzania, vita ya tatu ya nyuklia ikianza Mashariki ya Kati, ukaenda huko ujue hautarudi. Kwa hiyo ukiona ile military draft, vita ya tatu ya dunia imeanza, kuna military draft wanakwambia kwamba ukienda kupigana kumsaidia sijui nani, familia yako utapewa hela. Hapana, sababu hautarudi. Tuendelee.
Jamaa alikuwa kwenye vita ya
Verse 31. Behold, I am against thee, all thy most proud, says the Lord God of hosts. For thy day is come, the time that I will visit thee.
Kwa hiyo muda tunapoongea na wewe, muda ambao Mungu atawatembelea wa Marekani wenye kiburi ambao wanafikiria watatawala milele umefika, tunapoongea na wewe.
And the most proud shall be stumble and fall.
Kwa hiyo wenye kiburi wote hapa duniani, tukianza na wazungu, Wachina, mataifa yote wataanguka, watajikwaa na kuanguka, watastumble na watafall.
And none shall raise him up.
Na watanyanyuka milele, kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa unatawaliwa na wana wa Israeli.
I will kindle a fire in his cities, and it shall devour all round about him.
Huo moto ni moto wa mabomu ya nyuklia, thermonuclear war.
Sasa hapo 33 tusome muda huo. For thus says the Lord of hosts, the children of Israel and children of Judah were against them.
The Redeemer is strong.
The Redeemer ambaye ni Yahawashi, mwokozi wa wana wa Israeli, is strong.
The Lord of hosts is his name.
Yahweh Bahashem Yahawashi is his name.
He shall thoroughly plead their cause.
Ata thoroughly plead their cause. Atawatetea wana wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu anatetea wana wa Israeli tu basi. Kuna cha Mchina, kuna cha mzungu wala Mwafrika. Na tunapoongelea Mwafrika tunaongelea watu kama Wamasai, hao ndio Waafrika halisi. Watusi wale sijui wa nani hawa wa Iraki sijui wa Barabegi, hao ndio watoto wa Ham. Kama mnamsikia Ham, huyo ndio baba wa Afrika wote. Watu weusi wanaotokea Afrika Magharibi ni wana wa Israeli. Nigeria huko wapi, Ghana, Senegal, Gambia, Congo na Tanzania huko, Afrika Kusini huko Tanzania, wote ni wana wa Israeli. Tuendelee. Kwa hiyo na wewe unayesikia hapo, wewe ni mwana wa Israeli, umetoka katika moja ya makabila ya Israeli, Lawi, Juda au Benjamin. Tuendelee.
Bado
Bado ngapi? Mbona kama unafanya
bado mpaka 46 tuko 35.
Tuendelee.
That he may give rest to the land and disquiet the inhabitants of Babylon.
Kwamba ataifanya ile Marekani enjoy Sabato. Kutakuwa kuna mabundi tu na makwaya master anamwimbia Mungu.
Will be given a rest. Verse 35. A sword is upon Chaldeans, says the Lord,
Kwamba upanga upo kwa Makaldian. Makaldian hapo alikuwa anaongelea watoto wa Esau au wazungu. Esau, Edom.
and upon the inhabitants of Babylon,
And upon the inhabitants of Marekani, wakazi wa Marekani.
and upon her princes, and upon her wise men. And a sword is upon the liars, and they shall bark. A sword is upon her mighty men, and they shall be dismayed.
Kwa hiyo Mungu ametega, ametengeneza upanga ambao utawafuata hawa Wamarekani, vikosi vyao, watoto wao mpaka watakapoangamia milele ya nyumbani. Tuendelee.
A sword is upon their horses, and upon their chariots,
Na silaha zao za vita sijui hata wanasoma aircraft carrier 11 yote yataangamizwa. Urusi wana silaha ya kuangamiza hayo tayari, yataangamizwa yote.
And upon all their mingled people that are in the midst of her.
Mtu wote anaokaa Marekani sijui inaitwa the land of the free. Kuna watu kutoka kila taifa, yote hayo yataangamizwa.
And they shall become as a woman.
Watakuwa kama wanawake aliyeona mende. Unataka mwanamke inakwambia wewe ni mwanamke, nimekuona sana kamende kanakuta wewe. Ndio hii hapa. Mtu angalia kama ulikuwa na akili. Kuna mtu tuendelee.
And so is upon their treasures, and they shall be robbed.
Jeshi la. Kabla kwanza Marekani haijaangamia, kuna majeshi ya kigeni yatakuwa kule, majeshi ya Warusi, majeshi ya Wachina, wataenda kama mapeacekeeper. Sababu Marekani itakuwa kuna civil war itakuwa inaendelea. Tumesoma pale Yuda atakuwa kama mwana simba. Kwa hiyo wataenda kule kutuliza. Hapo sasa ndio changamoto zangu zitaanza. Sababu wanaona wanapiga kelele, civil war itakuwa inaendelea. UN kama kawaida, kama walivyo Kongo. Kule kutakuwa kuna Wachina, kwa sababu UN kuna Wachina, kuna Warusi, kuna wanani, watakuwa pale kutuliza nani. Wewe atakuwa kule anafanya nini? Kwani wa UN wako Kongo wanafanya nini? Wanaiba. Tuendelee.
A drought is upon her waters, and they shall be dried up, for it is a land of graven image.
Ule mto mkubwa, mto Mississippi, utakauka kabisa kutokana na mabomu ya nyuklia yatakayoanguka pale.
And they are mad upon the idols.
Na
Therefore the wild beast of the desert with the wild beast of island shall dwell there, and the old
tuendelee.
and the owl shall dwell therein, and they shall be no more inhabited forever, neither shall it dwell from generation to generation. As God overthrown Sodom and Gomorrah, and the neighbor cities thereof, saith the Lord. So there shall no man abide there, neither shall any son of man dwell therein.
Kwa hiyo Mungu ataiangamiza Marekani, hakuna mtu atakaa kule, kutakuwa tu kuna mabundi, kuna masata ya huko, majini, mapepo, manini, na haitakaliwa milele na milele, kama vile Mungu alivyoangamiza Sodoma na Gomora na ile miji mitano pembezoni. Yes.
Behold, a people shall come from the north, and a deep nation, and many kings shall be raised up
Kwa hiyo Urusi sasa hivi watu wanamuona Urusi yuko peke yake, lakini katikati ya vita ya dunia kuna watu wataungana na Urusi.
from the coast of the earth.
Ndio maana nakwambia atakuja na wafalme wengi, many kings, kutoka kaskazini. Kwa hiyo haitakuwa sijui nchi, kwa sababu Iran ipo mashariki. Hao wafalme au hii nchi zitakuwa za kaskazini huko Ulaya. Si ndio hapo nimaanisha hapo? Kaskazini ni wapi? Ulaya. Kwa kuna baadhi ya nchi Ulaya wataungana na huyo. Ila ataanzisha yeye tunaita the Soviet Union, itaungana tena ile yote tunayoiona ile. Vilati si Moldova, Latvia, Romania, hivi vingine hivyo vya Estonia, hiyo vyote hiyo atavisaku vyote hivi. Kwa hiyo ngoja vita ifike juu. Kwa mfano wala Estonia kale sio kanchi kale. Kale ni kwenda kuanzisha tu pale na unachukua nchi yote ile. Oh, ngoja uone. Tuendelee hapo.
They shall hold the bow and the lance. They are cruel and will not show mercy.
Hawataonyesha any mercy. Sijui Latvia unakataa nini, ni kubonyeza button tu pa watawa hold hostage. Kwamba tunakupa masaa 24.
Their voice shall roar like a sea, and they shall lie upon the horses, every one put in array,
Kwa hiyo utakapoona mabomu ya nyuklia yanakuja, itakuwa kama ni mawimbi ya bahari yanapokuwa yanakuja. Ndio maana Biblia inakwambia mpaka wale wanajeshi wakubwa watakuwa kama wanawake. Fanya nini hapo?
like a man to battle against thee, O daughter of Babylon. The king of Babylon has heard the report of them, and his hand waxed feeble.
Kwa hiyo Pentagon watamwambia rais atakaye kuwepo, bwana Warusi wanapiga mabomu yao huko, tufanyeje? Ataingia kwenye meza yule, akili yote itakuwa haipo. Kwa Sababu Warusi wana mabomu yanaitwa Satan 1 na Satan 2. Ile Satan 1 moja inaweza lika take out Mexico nzima, New Mexico ile au Texas ile tunaita Texas ile Texas Dallas pale. Ile Satan 1 moja inaweza ika take out yote ile. Na lazima mbona tuko kama tunacheza unyumba, mbona wao wamekuwa serious? Tunacheza tunajaribishiana hapa Mbona tunakuwa serious tena?
Tunacheza kibaba baba na kibaba mama jamaa.
Tuendelee.
Ambush took hold of him, and the pants and the woman in a travail.
Kumbe nilikuwa naongea sahihi. Atakuwa kama mwanamke, twende wapi?
Behold, he shall come up like a lion from swelling of Jordan unto the habitation of the strong, but I will make them sudden run away from her, and who is chosen man, that I may appoint over her?
Tumaliza shilingi ngapi mpaka? Anakwambia he shall come like a lion from the swelling of Jordan. Kwanza kabisa huyo ni Yahawashi. Alafu pia alikuwa inamwongelea Nebukadnezar hapa. Tuendelee.
For who is like me, and who will appoint me to the and who will appoint me the time, and who is that shepherd that will stand before me?
Huyo ni Yahawashi,
Therefore, hear the counsel of the Lord that he has taken against Babylon and his purposes that he has purposed against the land of Chaldeans. Surely the least of the flock shall draw from.
The least anakuambia na vita ya dunia tatu ya dunia itatokeaje? The least of the flock. Wale watu wadogo katika Esau ambao ni Amalekite, wale wanaoishi pale Israeli, wale ndio watawavuta kila mtu kwenye vita ya tatu. Hivyo ndio vita ya tatu ya dunia itakapoanza, sio Ukraine wala sehemu yoyote. Vita ya tatu ya dunia itaanza pale Israeli, wanatandika Israeli na Iran. Vita ya tatu ya dunia itaanza hapo. Israeli, Iran na Waarabu. Vita ya tatu ya dunia itaanza hapo. The least of the flock.
Surely he shall make the habitation desolate with them.
Kwa hiyo the empire of Esau itakuwa destroyed kupitia wale Maamalekite wanaokaa pale. Watawavuta Maido maiti wao. Sasa hivi Marekani alipeleka wanajeshi Ukraine, wewe hawanajua, lakini vile vya Amalekite watapeleka na Wakristo nao watachukua taifa la Mungu.
Yeye anajiona yuko sahihi, anaona kama hana makosa.
Na vile vya Amalekite havina mchezo vile. Vile vikiwa na bomu la nyuklia vinapigwa vile. Unadhani wao wenyewe vitakuwa vi Ukraine kama vitakuwa vinakaa vimetulia. Ah, wewe unacheza na wewe na Maamalekite wewe.
As the noise of taking of Babylon, the earth is moved, and the cry is heard among the nations.
Kwa hiyo yale mabomu ya nyuklia milioni 200 yatakapoanguka Marekani, Marekani itatikisika. Kama mlevi anayetembea kwenye mteremko anaenda kama ananyata. Wale wanaotembea anaenda hatua tatu mbele anarudi moja. Tuendelee. Imeisha. Kwa hiyo tutamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem
Yahawa
Bashem Yawashai Bashem Raka
Yahshai Bashem
Kadash.
Kodash.